Namna huduma za afya zilizogatuliwa zinaendelea kukumbwa na changamoto si haba, hususan baada ya wahudumu wengi wa afya kususia kazi kutokana na migogoro na serikali za kaunti. Kaunti ya Kiambu ni miongoni mwa zile ambazo zinapitia wakati mgumu hata zaidi, kwani mgomo wa madaktari umesababisha hospitali za ngazi ya nne kutumia wanagenzi kwa shughuli muhimu kama vile upasuaji na kuweka wagonjwa katika hali mbaya zaidi. Muthoni Brenda ametuchorea taswira kamili ya sekta ya afya katika kaunti tofauti.
Hii ndio hali tuliyopatana nayo katika hospitali ya ngazi ya nne ya Wangige katika kaunti ya Kiambu. Hali hii ikitofautiana na kanuni za waziri wa afya katika kaunti hiyo, Daktari Elias Maina, ambaye amewaahidi wakazi wa kaunti hiyo kuwa matibabu inaendelea kama kawaida katika hospitali zote za kaunti hiyo. Hii ndio hali ya wodi ya uzazi katika hospitali ya Wangige. Akina mama wachache ambao wamelazimika kusalia katika hospitali hii wakitueleza kuwa hakuna madaktari na wanalazimika kuhudumiwa na wanagenzi tu. Hali ni hiyo hiyo katika wodi ya akina mama na katika wodi ya akina baba ambayo wakati TV47 ilizuru hospitali hiyo ilipatana na wagonjwa wanne tu katika wodi ya kina baba, wote wakieleza kuwa madaktari katika hospitali hiyo wameadimika kwa kweli. Hali hii ya mgomo wa madaktari ikiwalazimisha wanagenzi kuwatibu wagonjwa na kufanya upasuaji wa hali ya juu bila usimamizi kutoka kwa madaktari waliohitimu. Kulingana na barua zilizopekuliwa na TV47, wanagenzi kutoka hospitali mbalimbali katika kaunti ya Kiambu wamefahamisha serikali ya kaunti hiyo kuwa wanatatizika kuwahudumia wagonjwa bila usimamizi unaofaa. Wakiandika barua hii tuliyoipata wakati wa shughuli zetu za upekuzi, wanagenzi kutoka hospitali ya ngazi ya nne ya Ruiru walieleza kuwa tarehe 2 Juni wakimfanyia upasuaji mgonjwa mmoja, matatizo yalijiri na hakukuwepo na daktari mkuu awaelekeze. Wanagenzi hao wanaendelea kutolea mfano tarehe 13 mwezi huo huo, wakieleza kuwa walipitia hali hiyo hiyo ya upasuaji uliosababisha matatizo si haba.
Thank you. My question.
Changamoto hizi za kiafya zikionekana kujiri katika kaunti ya Machakos, ambapo hii leo gavana Wavinya Ndeti ametangaza kuwa anapania kuwapiga kalamu wauguzi ambao wamesalia katika mgomo.
Department of Health is hereby directed to initiate the process of hiring 500 nurses and escalate the same to the County Public Service Board to advertise and recruit.
Misururu ya migomo ya wauguzi pamoja na madaktari ambayo imekumba kaunti mbalimbali imeibua maswali kuhusu athari za kugatua huduma za afya. Muthoni Brenda, Runinga ya TV47.